Katika ulimwengu wa Isaac Nabwana, mikiki mikiki hii ni sehemu ya maisha yake, ila yeye huangazia akiwa kwa kando.
Cut!
Mr. Nabwana, great to meet you.
Oh, yeah. The same. How are you?
Nilikutana akiwa katika mtaa wa mabanda wa Wakaliga, nje kidogo ya mji wa Kampala, kwenye makao makuu yake anapoendesha shughuli zake.
The way we do it is improvising.
Vile tunafanya, tunakuwa wabunifu zaidi.
Improvise a lot.
Inabidi tuwe wabunifu kweli.
Where we need guns, we make them ourselves here.
Tunapohitaji bunduki, tunazitengeneza wenyewe hapa.
We are a team. We are a family here.
Sisi ni jamii moja, kwa hiyo kila mtu ana talanta yake.
So everyone has a talent. So we use our talents.
Tunatumia vipaji vyetu vizuri.
We call this wall the wall of pride.
Huu ndio ukuta wa fahari. Ni ukuta tuliowatengea mashabiki wetu kutoka kote duniani.
It's a wall where our fans from all over the world, when they come here and they want to die in a movie, we kill them, and then after dying, so we write their names, country where they come from, the date of death, and they become Wakaliwood commandos.
Wanaposafiri hapa kuigiza sehemu ya kufa katika sinema za Wakali, tunawapa nafasi waandike majina yao kwenye ukuta wa fahari na wanakuwa mashujaa wa Wakali.
Kwa hivyo nikitaka mimi jina langu liingie katika ule ukuta, lazima nife kwenye filamu yako.
Yeah, it is our pleasure. You come
Ndiyo, ukifa katika sinema basi utaandika jina lako katika ukuta huu wa fahari.
Usifyatue risasi. Yeye ni ndugu yetu kutoka Kenya.
Isaac ametoa filamu zaidi ya 50 chini ya mwavuli wa Wakaliwood, nyingine zikigharimu chini ya dola 2 kutengeneza. Filamu ya sasa anayoandaa itagharimu takriban dola 2,000. Licha ya sinema kuwa na gharama ndogo, Isaac bado hajaweza kupata faida nyingi kutokana na uwizi wa hakimiliki.
We release our movies from uptown in villages there, coming to Kampala, towards Kampala.
Tunazindua sinema zetu katika maeneo ya vijijini, tukija huko Kampala, kwa sababu ukizindua hapa mjini Kampala utazikuta tayari katika maeneo ya vijijini.
Otherwise, if you release it in Kampala, you will find it already spread in villages.
Waigizaji wa Wakaliwood wanafundishwa mbinu za upiganaji na wana ndoto za kuwa waigizaji wakubwa katika siku za usoni.
I've learned so many things, basically. And I've spent almost 4 years.
Nimejifunza mambo mengi na nimekuwa hapa kwa miaka 4. Ningependa kufundisha watu wengine jinsi ya kucheza kung fu katika filamu.
My plans, acting kung fu to other people. My role model.
Namuiga Angelina Jolie.
Yes.
Huku uwizi wa hakimiliki na ufadhili ukiwa changamoto kubwa inayowakabili watengenezaji filamu nchini Uganda, Wakaliwood imetafuta mbinu zitakazoiweka nchi hiyo kwenye ramani ya utengenezaji barani Afrika. Charles Gitonga, BBC.